Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Najua kuna watu wengi sana mnashangaa, mnasema nini, kunaendaje, kunaendaje, lakini ni ya kwenu wote. Tokeni magetoni, tokeni magetoni. Hii si kwamba eti Chimakeke anasema tokeni magetoni eti kwamba akiwa anawaleta chini sana au vipi au nini. Lakini kama huja subscribe kwa hii channel, kumbuka subscribe, subscribe, subscribe. Maujanja, tunapeana maujanja. Watu wengi wanaona kama vile watu wengi wanaona tokeni magetoni, tokeni magetoni, wametoka sababu ya wazungu, sababu ya dini, sababu ya vile, lakini cha muhimu ni goals. Hii ni mwaka 2023. Umeweka goals zako chini, umejua nini unachokihitaji. Kuna watu wengi sana wanasema, oh, mimi nataka nisafiri, mimi nataka nifanye vile, nataka nifanye vile. Je, umefanya chochote ambacho kitaweza kawa kinakufikisha kwenye ndoto ile ya kusafiri? Na je, kama unataka kusafiri, unataka kusafiri kwenda wapi? Na je, kama unapenda kula ugali wa mama, unataka kula ugali wa mama mpaka tarehe gani au mpaka siku gani? Hayo ndio mambo ambayo nataka tujieleze wenyewe kwa wenyewe na tuwe tunaombiana ukweli. Hamna mambo ya kufichana. Yaani tunaambizana ukweli kwamba mimi nataka ndio ugali wa mama mpaka baada ya miaka 5, nikimaliza miaka 5 naenda zangu mahali popote pale na maisha yataenda. Na najua watu wengi mtakuwa mna criticize kwamba oh, nyewe madogo sasa hivi mpo mbele nini na nini, mna make do au mamwezi make do, lakini bado mnatushikilia chini sana. Hapana. Ujanja ni kwamba kuna vitu ambavyo tu wewe kama wewe unatakiwa uwe umeviweka chini na umeviweka chini kama ni adabu. Kuna mambo ambayo unatakiwa ufuate, unatakiwa ujue unataka nini katika maisha yako. Hiko ni jambo la kwanza, unataka nini katika maisha yako? Maisha ni yako, si ya mtu mwingine. Unataka nini wewe kama wewe? Cha pili, unawezeje kufanikisha kile unachokihitaji katika maisha yako? Unawezeje kufanikisha kile unachohitaji katika maisha yako? Cha tatu, nini kifanyike ili uweze kufanikisha kile unachohitaji kufanikisha katika maisha yako? Na cha nne kabisa, unajua utakapokuwa baada ya miaka fulani. Basi ukiweza kukua na hayo yote, mimi nakwambia hamna kinachoshindikana. Na cha mwisho kabisa ambacho utakiwa ukiweka cha mwisho kiwe cha kwanza, maombi. Lazima uombe sana na lazima ujue kwamba Mungu ndiye anayewezesha kila kitu. Wewe usije ukatuona sisi hapa tumeweza kumake mpaka hapa. Hapana, sisi tumetoka kwenye familia zingine, hata wazazi wetu wameuza avocados, wameuza maparachicha ili tuweze kwenda shuleni. Wazazi wetu wameuza ndizi ili tuweze kwenda shuleni. Wazazi wetu wameuza mbuzi ili tuweze kwenda shuleni. Watu wengi wana stories, very inspiring stories. Ndio maana channel yangu ya Zablon Loy Show ipo kwa ajili ya watu kama nyie ambao mnahitaji inspiration kila siku na kila saa. Na ukiangalia pale kwa TikTok yangu kuna watu wengi sana wanalalamika, oh Zabloni, mimi sitoki magetoni. Mimi sina shida, wewe usitoke. At the end of the day ni wewe. Mimi sifanyi hizi video kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya wale watu ambao wanahitaji kutoka. Unaweza kaangalia nyuma hapa kuna ndinga, kuna chuma fulani hapa ambacho hakieleweki nini na nini. Hakiweza kuwezekana leo tu, ni kitu kimechukua miaka 10. Kwa hiyo ina maana kuna process. Ushanielewa, kuna process ili uweze kufikisha malengo fulani. Kuna process inatakiwa usikize, kuna process inatakiwa ufuate. Usione wenzako wana followers 200,000, followers milioni 1. Hapana, kuna process walifuata. Discipline, discipline, discipline and goal na maombi. Sasa ina maana wewe kama ni mshikaji uko pale mtaani tu kila siku unaliaga, oh vipi, nitumie hii, nitumie ile, utabaki unalia sana na unaweza kutumiwa kila saa, unatumiwa kila siku. Unaweza kuwa unatumiwa kila siku na mambo yasiende na bado tu yasiende naenda, sababu wewe umeshakuwa omba omba sana. Usiwe omba omba. Omba jinsi gani unaweza kutoka, usiombe jinsi gani unavyoweza kusaidika. Ushanielewa? Ukiomba jinsi gani unaweza toka, utakuwa umesaidika. Lakini wewe tu ukiomba unaomba ili uweze kupewa mchongo, hapo unajipoteza. Inataka uombe jinsi gani unaweza kusaidika na wewe uweze kutoka. Ushanielewa? Mambo ndo hayo. Na kama hii channel unaiona hivi, tunakuaga na vipindi kadhaa sasa hivi vinakuja, na kuna washikaji zangu wamejitimu hapo, wamesema, Zablon, tuna Mondays Football Corner. Anaitwa Mario na mshikaji mwingine anaitwa Joe. Hao ni washikaji ambao wanajua mpira sana, na kama hujafuata ile page yangu ya Zablon Loy Show, nenda kafuata, sababu jamaa watakuwa wanakuletea update after update za mpira, Premier League na vipindi vyote. Nakumbuka hii Zablon Loy Show iko hapa Bahrain. Wewe kama ni msichana au mwanaume unahitaji tufanye ka interview, tafadhali andika pale kwa comment section, Zablon nahitaji interview pia. Na mimi nitakuja, tutapiga interview kwa barabara, kwa nyumba, mahali popote tutapiga interview. Mwenyezi Mungu akubariki and make sure that 2023 it's your year, kama watu wanavyosema. Mwaka 2023 let it be your year, si ndio? And start saving even a single Kenyan shillings. In a 365 days utaweza kuwa umesave hata karibia 6,700 hapo, au at least utakuwa umesave, there is a saving, si ndio? Discipline, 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 watu wangu. Mwenyezi Mungu awabariki, and if you didn't subscribe to this channel, please do subscribe, si ndio? Ciao and have a great time.